Global TV Online na Global Radio tumerudi tena nyumbani kwa Mama Kanumba, mama yake mkubwa Seth Bosco, ili tuweze kuzungumza na Seth Bosco kufuatia na ugonjwa ambao uko nao sasa hivi. Jana tulifanikiwa kuzungumza na Mama Kanumba ambapo aliweza kuelezea chanzo cha maradhi haya na kitu ambacho kinaendelea. Karibu tuzungumze. Labda tujue tu yani ilikuwaje siku ambayo unasema uko kanisani ghafla tu, yani ulijisikia ulikuwa katika hali gani na ikawaje mpaka ikatokea hivi?
Yaani mimi ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 22.
Mwezi gani?
Ilikuwa mwezi uliopita.
Mwezi wa 9.
Hata siku hiyo nilikuwa kanisani, katika zile hatua za kanisani, nilipoenda kupiga magoti, nikasikia nyuma kama electric short katika spinal cord yani ikapiga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikasikia kama mara moja, nikaona labda ni jambo la kawaida. Nikaendelea na ibada, lakini kila nilipokuwa nikijaribu, saa nyingine nimekaa nikigeuka tena nasikia ile hali inaendelea.
Mm.
Ikaendelea saa nyingine labda nikitembea nikawa nasikia hivyo. Mpaka nikawa nawaambia rafiki zangu, lakini nasikia hali tofauti kidogo katika mwili wangu.
Mm. Mm.
Sasa ile unamwambia mtu anaona labda ni kitu cha kawaida. Sasa jinsi ilivyoendelea kutokea ni mimi ikawa inanifanya kutojisikia comfortable kabisa. Baadaye baada ya ibada nikarudi nyumbani nikalala, nikaja tena hapa nyumbani nikalala chumbani mpaka mama akaniuliza, "Nyie mmekula kanisani siku hiyo?" Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kujisikia ovyo ovyo yani katika hiyo hali. Sababu ilikuwa ikinitokea inatokea mara kwa mara mpaka unajisikia kero sasa.
Mm. Mm.
Nikakaa for some time sasa nikaanza kujisikia tena pia kama tumbo linabana. Hali ya kama constipation hiyo wanasema kama kwamba unakuwa hupati choo.
Mm. Mm.
Nikamcheki dokta katika simu akaniambia nikanunue matunda mengi, mapapai. Nikaenda kanunua mapapai nikala, lakini sikupata choo.
Mm.
Nikaenda siku ya pili hivyo hivyo, yani nasikilizia kama labda hii hali inaweza ikawa ikaendelea. Lakini siku ya pili ikawa zaidi, ikabidi nimwambie mama, tukaelekea Palestina hospitali.
Mm.
Pale hospitali nikawaelekeza, wakaniwekea drip, wakanipa na dawa nyingine nyingine pale. Lakini sasa ikawa nashindwa sasa kukojoa mwenyewe, wakawa wamenisaidia nikatoa mkojo then nikarudi nyumbani. Lakini niliporudi nyumbani hali ikawa inaendelea. Sasa ile hali iliyokuwa inasababisha short ikawa inanifanya sasa na miguu kuanza kukosa nguvu taratibu taratibu.
Mm.
Lakini nilipopata zile dawa za kabla ya kwenda Palestina, baada ya kula mapapai nikakosa choo, dokta akanielekeza vidonge fulani hivi nikameza. Vile vidonge nilivyomeza ndo vikasababisha sasa kupata choo. Nilipopata choo ika develop nani hii hali ya kupata ganzi kwenye miguu.
Mm.
Kwa hiyo ganzi ikaendelea ikaendelea. Sasa ganzi ilivyoendelea miguu ikawa imeshindikana hata kusimama mwenyewe. Ndio ikabidi niende tena hospitalini Palestina.
Mm.
Pale Palestina wakawa wameniwekea drip, wakanisaidia hivyo kutoa mkojo ile, nikarudi nyumbani, lakini hali ikawa vile vile. Kesho yake tukarudi Palestina, Palestina wakaiangalia situation wakaona tena hii ni ya kuelekea Muhimbili. Basi nikaenda Muhimbili pale nimelazwa Mwaisela kama wiki moja, then wakawa wamefanya uchunguzi, nikafanya hicho kipimo cha MRI, ndio wakareveal kwamba nina hiyo spinal cord tumor na alternative ya kuitoa ni operation.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi wanipeleke kule Moi. Kule Moi na kenyewe nimeenda nimekaa kama siku 3-4 ndio nilikuwa nimefanya operation.
Mm.
So by this moment ina kama wiki moja naweza kuhesabu tangia nimefanya operation. Na jana nimeruhusiwa. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakikana ni mazoezi na hivyo ili niweze kuweza kupata hizo, yaani hiyo fahamu iweze kurudi, kwa sababu kilichokuwa kimesababisha ni huo uvimbe uliokuwa umetokea kwenye hiyo spinal cord.
Kwa hiyo sasa hivi kwamba miguu bado ina ganzi na huwezi kutembea mwenyewe, yani haifanyi shughuli zake za kawaida.
Ya miguu bado kabisa, yaani ina ganzi kiasi kwamba hata kusensi sisensi vizuri, yaani nikijaribu kupeleka fahamu nasikia kabisa hata kidole siwezi kutikisa.
Mm.
Lakini dokta yeye kanipa tu maelekezo hayo na nitakuwa ninaenda kuhudhuria kliniki mara kwa mara pale Moi. Kwa hiyo watanifanyia mazoezi, at the end of the day wananiambia fahamu zitarudi na nitaweza kutembea.
Na kabla ya kuwa katika, yani kabla ya ile siku ya tarehe 22 kanisani kupata hizo dalili unasikia kama shoti, nyuma hukuwa na kitu chochote ambacho kinakusumbua mara kwa mara ambacho kikapelekea ili tatizo?
Hapana. Yaani na hiyo ndio haikunipa shaka sana mimi kwenda hospitalini upesi, kwa sababu sikuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo nilivyokuwa naisikia ile hali nikawa naona ni kama kitu labda kinaweza kikatokea afu kikaacha. Lakini sasa kiliambatana na vitu ambavyo vilikuwa vinakuja upesi upesi, kwa sababu nimesikia shoti imetokea mara nyingi, nikasikia sasa weakness katika maeneo ya kiuno, then nikaanza kusikia hali ya tumbo kubana, nikapata hizo dawa, nimeenda nimepata choo, at the end of the day niko hapo chooni ndo nikasikia ganzi miguuni. Kwa hiyo zilikuwa ni hatua ambazo zinafuata kila baada ya muda mchache. Hata hiyo ganzi ilivyotokea mpaka kuanza kushindwa kutembea ni siku moja. Yaani hiyo hiyo siku ambayo nilipata choo ndo wakati huo huo ganzi ikashika. Ikaendelea ikaendelea mpaka nikawa nashindwa hata kuweza kutembea.
Naam, sasa tayari uko katika hii hali yote yametokea, una kitu gani ambacho unataka kuzungumza na Mtanzania kupitia Global TV Online ambaye anaweza kukifanya kwa ajili yako?
Mimi niseme tu kwamba kwanza nimeshaipokea hii hali na mimi ni muumini wa dhehebu la Kikristo. Tunajua kila kitu huwa kinatokea kwa sababu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naamini Mungu atanisimamia na atanirejesha katika hali yangu ya kawaida.
Amen.
Na ninamuomba sana Mungu azidi kunipigania. At the end of the day niweze kusimama na kufanya kazi. Kwa yeyote atakayeweza kuguswa katika hili kunisaidia, namba yangu ni 0654 20 90 66. Lakini pia ninawaomba Watanzania maombi yao waweze kuniombea niweze kusimama vizuri. Lakini pia niwashukuru wasanii ambao wameambatana na mimi katika situation nzima iliyonipata. Kuna watu walikuja mpaka pale hospitalini, William Mtitu na crew yake wamefika pale. Lakini kuna watu ambao wamefanya michango yao. Kwa kumbukumbu ndogo nawakumbuka, kuna Steve Nyerere namshukuru sana. Joali alikuja pia Muhimbili kuniona. Kuna wasanii wengi wengi, yani siwezi kuwataja kwa majina, wengine ni wengi tu, yani nasema Mungu awabariki sana. Kuna Irene Uwoya, Steve Nyerere, Irene Sanga na wengine wengi, kwa sababu hizo ni taarifa nilikuwa napewa tu nikiwa pale. Yani Mungu awabariki sana kwa pale walipotia mkono wao kunisaidia, basi awaongezee zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Lakini pia ndio kama hivyo, bado naendelea na matibabu, changamoto bado ni nyingi, sijajua kwamba nitasimama lini. Kwa hiyo kuna hiyo issue ya kwamba ninatakikana kuwa naenda clinic kwa ajili ya hiyo physiotherapy, lakini pia kuna dawa natakikana kuzitumia.
Ndiyo.
Yeah, as kwamba unaona kwamba ina maana sasa kama mimi ambaye nafanya kazi ya kujiajiri mwenyewe, movement zimestop hapo. Kwa hiyo kama kutokuwepo na mwenye uwezo wa kunisaidia kimaombi, kifedha, kwa namna yoyote, kwa yeyote atakayeweza kuguswa katika hili kunisaidia, namba yangu ni 0654 20 90 66. Pia nawashukuru sana Global Publishers kwa jinsi wanavyoshirikiana na sisi kama familia. Kama hivyo wanafika nyumbani, wanatuona, wanatupa courage kiukweli. Na ni watu ambao naweza nikasema ni family friend au family partnership kuanzia enzi hizo. Kwa hiyo nao nawashukuru sana na Mungu azidi kuwatia moyo wa kusaidia watu.
Amen.
Isiishie kwangu tu, kwa sababu hili tatizo najua linaweza likatokea kwa mwingine, mwingine akapata lingine hivyo, kwa sababu sisi sote binadamu tunaishi kwa changamoto. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Amen. Ni Seth Bosco, mdogo wake marehemu Kanumba, ameweza kuzungumza, lakini kubwa na la zaidi anawaomba Watanzania, kwa yeyote ambaye ataguswa kimaombi, kifedha, anahitaji sana msaada. Yeye ni mtu ambaye amejiajiri mwenyewe na sasa hivi hawezi kufanya chochote kuweza kuingiza hata shilingi moja. Hivyo tuweze kumchangia kwa namba ambazo zinapita hapo chini ili aweze kumudu matibabu yake, mazoezi na mahitaji ya kila siku. Endelea kutazama Global TV Online. Mimi naitwa Aisha Hussein.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.